Ebana, ni kama nilikuwa mbele ya muda kuweza kutambua ujio wa ngoma hii ya kwake Harmonize. Kwa hiyo sasa Harmonize ametizi ngoma yake mpya inaitwa Huu Mji. Sasa Harmonize katika ngoma hii amekuja na aina ya utofauti kidogo. Hatujamzoea Harmonize katika namna ya kupromote ngoma kwa namna hii. Ngoma hii ujio wake kidogo umewashtua watu wengi, na ujio huu umeanzia kuanzia mchana mpaka kwa hivi sasa. Ujio wa ngoma hii inaashiria kwamba mashambulizi makubwa, kwani Harmonize katika kipindi ambacho amekuwa akiachia ngoma basi, na hii hapa hivi inawezekana kwa mwezi mmoja Harmonize ameweza basi kuwashambulia watu na ngoma hii hapa inaweza ikawa ni ngoma ya tano. Tuanze basi. Tunaanza na Ujana video inafuata. Njakaa kidogo tukasikia tena Side Nigga. Haijakaa kidogo tumesikia ngoma yake Mazoea na Darasa. Huku hii ni ngoma ya nne inaitwa Huu Mji. Sasa tunaweza tukajiuliza Harmonize ametarajia nini kwa kipindi hichi kifupi kuweza basi kutamba na ngoma hii ambayo wakati huko mjini kuna watu wana ngoma tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti, hasa hawa waliokuwepo kwenye show ambazo zinafanyika katika Wasafi Festival na huku Nandy Festival, wakiwa wanajaribu kuwekeza na kuweza basi kuwapa mashabiki zao kile ambacho wanakitaka. Na yeye Harmonize kwa hivi sasa ameweza tena na ngoma ile ile, yani back on top. Kila muda anataka kuwa pale pale alipokuanzia mwanzo. Imekuwa ni namna ambayo amekuwa nayo tofauti tangu hapo kipindi cha nyuma ya kulingana na ukuaji wake wa mziki kutoka kule WCB mpaka kwa hivi sasa yupo katika lebo yake mwenyewe binafsi. Na hapa unaweza kugundua kwamba ni msanii ambaye ameamua kuwekeza katika mziki kwa asilimia nyingi sana. Je, ni ngoma yake ya kwake hii na Ibra au ni ngoma yake mwenyewe binafsi? Bado haijajulikana kwa sababu mashairi yaliyopo katika ngoma hiyo yamekuwa na misingi ya kwake mwenyewe binafsi. Bado hatujajua aliyoko katika ngoma hiyo ni nani mpaka kwa hivi sasa. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.